Mnamo mwaka 1947 liliibuka wazo la kuiunganisha Afrika ya Mashariki na Kati kupitia reli. Hapo ndipo mataifa ya Tanganyika kwa sasa Tanzania na Zambia wakati huo ikijulikana kama North Rhodesia yalipoketi kutafakari namna ya kulitekeleza wazo hili. Wakati wa ukoloni, walowezi walifanya upembuzi yakinifu juu ya mradi huu, lakini walifikia hitimisho kuwa mradi huo haukuwa na tija kiuchumi. Inaelezwa kuwa hata Benki ya Dunia iliunga mkono wazo hilo kwamba mradi huo haukuwa na tija. Wazo la kuiunganisha Dar es Salaam na Kapiri Mposhi kupitia reli yenye urefu wa zaidi ya kilomita 1860 halikufa kamwe. Mpaka kufikia Septemba 5 mwaka 1967, mkataba wa ujenzi wa reli ya TAZARA ulisainiwa jijini Beijing, China. Mkataba huu ulisainiwa na serikali ya Tanzania, Zambia na China. Awali, reli hii ilitarajiwa ianzie Kidatu kwa upande wa Tanzania na kuishia Kampoyo huko Zambia. Hata hivyo, upembuzi uliofanyika upya ulikinzana kabisa na ule uliofanyika awali. Badala ya reli hiyo kuanzia Kidatu na kuishia Kampoyo, wapembuzi wa mradi huo walipendekeza reli hiyo ianzie jijini Dar es Salaam kwa upande wa Tanzania na kuishia Kapiri Mposhi huko Zambia. Kwa mujibu wa tovuti ya TAZARA, ilipofika Julai mwaka 1970, China iliridhia kuzipa Tanzania na Zambia mkopo usiokuwa na riba wa yuan 988 ambapo zilipaswa kulipwa ndani ya kipindi cha miaka 30. Fedha hizo zilitolewa mahususi kwa ajili ya ujenzi wa reli, miundombinu ya stesheni na shule za mafunzo. Sasa wazo lilianza kuonekana dhahiri kuwa linabadilika na kuwa kitu halisi. Mwaka 1970 watu wakaingia kazini, reli ikaanza kujengwa. Ni katika mwaka huo huo waliokuwa marais wa mataifa ya Zambia Dr. Kenneth Kaunda na Mwalimu Julius Nyerere wa Tanzania walizindua ujenzi wa mradi huo kutoka Dar es Salaam hadi Kapiri Mposhi huko Zambia. Hapa ndipo mwanzo wa kazi ya kiuhandisi yenye historia kubwa baina ya Afrika na China ilipoanzia. Waandishi waandamizi wa gazeti la Kiswahili la HabariLeo, Hamis Kibali pamoja na Angela Semaya wamewahi kuandika, Rais Xi Jinping wa China alipotembelea Tanzania mwaka 2013 alisema kuwa moyo ulioonyeshwa na nchi yake wakati wa ujenzi wa reli ya TAZARA unapaswa kuendelezwa. Alichokuwa kikimaanisha rais huyo ni kuhusu kupanua ushirikiano wa kiuchumi baina ya China na Afrika na kwa kuzingatia kila upande unufaike. Wengi wanaweza kudhani kwamba labda ni kwa vile alikuwa Tanzania ndipo rais huyo akaamua kuitaja TAZARA na kwamba huko kwao ni kitu ambacho labda kilisahaulika. La hasha. Wachina wanaikumbuka reli ya TAZARA kama moja ya miradi yao mikubwa Afrika na ya kujivunia. Wanaichukulia kama moja ya alama ya mahusiano ya kiundugu baina ya nchi hiyo pamoja na bara hili. Hii ni reli iliyokuwa inahitajika sana wakati huo baina ya nchi za Tanzania na Zambia ili kupambana na kero za makaburu waliokuwa wakiitawala Afrika ya Kusini, hususan katika kusafirisha mizigo ya Zambia ambayo haikupakana na bahari. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, SpotiLeo pamoja na DailyNews. Hii ni DailyNews Digital.